Labda nianze kwa kujibu swali la
Mkemia mkuu.
kwanza niseme kitu kimoja. Hayo mambo yalishapita na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja. Lengo letu ni kuona muziki wetu wa Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inapotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kupublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA tumeanza kupata mirabaha. Unaona kwa kiasi gani kwamba taasisi kubwa serikalini zinaangalia macho muziki wa Tanzania. So kukiwa na mikwaruzano mikwaruzano mara hapa na pale, ita disappoint taasisi kama hizo kutuangalia tena, kwa sababu utaonekana kama sisi wasanii wenyewe hatujielewi. Lakini pia ukiacha hilo, halo, naomba tusikilizane basi brother. Sambamba na hilo, kuna wawekezaji, wafanyabiashara wanatamani kuwekeza katika muziki, wakiwa wanaona hiyo mikwaruzo kidogo, waandishi wa habari mkikuza ikiwa mikubwa, mnatengeneza disappointment nyingine. Kama nilivyosema mwanzo, sisi ni wamoja na misunderstandings zilikuwa kwa viongozi tu. Kama umesikia maelezo ya brother wangu Jux, amekwambia kabisa kwamba bana, kulikuwa na disappointment, communication between miscommunication between management yangu na management yake. Na mimi kama kijana ambaye naheshimu kwamba Jux ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya stylist designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABC tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management na management kama management, nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kulipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu, nadhani hiyo ndio ndiye kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment zinaweza kuwa ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba ukatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind ambayo ni powerful, which is tunaheshimu uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini inatakiwa ifike sehemu tuendelee kama walivyoendelea mataifa wenzetu. Nigeria, Wizkid anaweza kafanya show yake, umeona bana, anaweza kaandaa show yake, Hip TV wanaweza kaandaa show yao, Sun City wakaandaa show yao, Trace wanaweza kaandaa show yao, Davido anaweza kaandaa show yake, Burna Boy kaandaa show yake, Tiwa Savage hali kadhalika, na lazima tufike huko, lakini wa kufika huko ni sisi wenyewe endapo tutaiheshimu taasisi yetu, na sio basi kila kinachotokea kinahitajika kuwa kukipublish, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inatengeneza disappointment kwa hizo taasisi ambazo nimezitaja ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nirudie kwa kusema sisi ni ndugu na hatuwezi kugombana, hatuwezi kupishana. Kila kitu kitakuwa sawa, management kwa management watakaa watazungumza. Itakuwa faraja yangu kuona kaka zangu ambao wanakuwepo, kwa mfano mtu kama alivyo Darasa, tumeshirikiana juzi tu hapa tumefanya wimbo mzuri sana Uyumba. Kwa hiyo ingekuwa ni faraja kuona tuna perform pale, na sidhani kama itakuwa ni mimi tu peke yangu, hata Watanzania wengine watafarijika sana kuona kwamba tuna perform pale kwa pamoja. So tuachane na hayo yaliyopita, si ndwele, funika kombe, mwanaharamu apite. We are one, we are Tanzanian, na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii Kuipa pole familia ya kakaangu Profesa Jay, lakini pia kumpa pole yeye pia. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea atakuwa katika hali sahihi kabisa. Lakini pia naomba msaidie kufikisha hii habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Tanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote cha kumchangia ili afya yake iweze kurudi, yuko anapambania maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na kukulipa kingi. Nami pia nitakuwa pati ya watu ambao watashiriki kwa kile kidogo ambacho nitakapokuwa nacho. Sitopenda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.